Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwafahamisha na kuwaelimisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya. Watazamaji, najua mmeshangaa sana ni vipi leo William Samoei Ruto hajaweza kuhudhuria ibada sehemu yoyote hapa nchini Kenya, kinyume na desturi yake, kwa sababu mara mingi tumemzoea William Samoei Ruto ni mtu ambaye anapenda sana kwenda kanisani na kumshukuru Mungu siku ya Jumapili kama leo. Lakini ilikuwa imepangwa hapo awali William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa amepangiwa kwenda kule maeneo ya Karatina, Nyeri County, aende kule akafanye ibada. Lakini kuna kitu kibaya ambacho kimefanyika, mtazamaji wangu, ambacho akijamwezesha William Samoei Ruto kutoenda kufanya ibada yake kule maeneo ya Nyeri. Licha na kuwa kila kitu kilikuwa kimepangwa, kanisa lilikuwa limepangwa kumpokea William Samoei Ruto, lakini wananchi, mtazamaji wangu, sasa hivi ndio wamekuwa wakiamua ni nani ambaye atahudhuria kanisa. La sivyo, wananchi, mtazamaji wangu, wanamwambia pasta ya kwamba sisi hatupo tayari kuendelea kuja kwenye ili kanisa endapo utamwalika William Samoei Ruto. Na hivyo ndio imefanyika siku ya leo kule maeneo ya Karatina. William Samoei Ruto amesubiriwa, lakini hatimaye wakapata ripoti ya kwamba William Samoei Ruto aliambiwa asikuje kwa sababu akikuja maybe ground watakuja kumheko, atakuja kufukuzwa, ama wale washirika ndani ya lile kanisa, mtazamaji wangu, hawatohudhuria lile kanisa endapo naye William Samoei Ruto atakuwa anakuja kwenye hilo hilo kanisa. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Watazamaji, William Samoei Ruto anazidi kujaribu vile ambavyo atakubalika pale Mlima Kenya, lakini kila jambo ambalo analipanga kuelekea Mlima Kenya unapata haliwezi likafaulu. Wananchi wakisikia tu William Samoei Ruto wanakuja eneo fulani, wanaanza kujitayarisha vile ambavyo hawatohudhuria mkutano wa William Samoei Ruto, vile ambavyo hawatohudhuria zile rali za William Samoei Ruto, na pia kwenye makanisani ni hivyo hivyo. Washirika wakisikia kwamba ni William Samoei Ruto ndio atakuwa anapokelewa kanisani, washirika kutoka kule Mlima Kenya wanaanza kususia na kuboycott, wanasema ya kwamba hatuendi kanisani kama ni William Samoei Ruto ndio atakuwa anakuja hapa. Kuna mmoja ya bishop kutoka kule Karatina, Bishop William, ambaye ndiye alikuwa ameandaa vile ambavyo William Samoei Ruto ataenda kufanya ibada zake kule Mlima Kenya siku ya leo. Lakini baada ya kuonywa na wale wafuasi wake, basi huyu Bishop William amelazimika kumwambia William Samoei Ruto asidhubutu kuelekea kule, na ile hafla ambayo ilikuwa imepangwa kufanyika siku ya leo ikabidi iahirishwe kwa sababu wananchi walikuwa wamepata habari ya kwamba ni William Samoei Ruto atakuwa yale maeneo, na kama ni William Samoei Ruto atakuwa pale, wakasema ya kwamba sisi hatuko tayari kuja kwenye hilo kanisa. Kumbuka kule maeneo ya Karatina, mtazamaji wangu, hizo ni ngome za Rigathi Gachagua, na wananchi kule wanamfuata Rigathi Gachagua na vile ambavyo Rigathi Gachagua anawaambia. Kwa hivyo kiongozi kama William Samoei Ruto, mtazamaji wangu, inakuwa ni vigumu kukubalika na hawa wananchi. Kuna mmoja ya Wakenya kutoka pale kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook hapo jana aliweza kuandika akielezea vile ambavyo William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa amejiandaa kwenda kule pamoja na baadhi ya wabunge na mawaziri ndani ya serikali ya UDA. The entire government will be in Wamunyoro tomorrow for a Sunday service. Wamemfuata mpaka Wamunyoro. Even the new minority leader. The mission is to ensure they water down anything Riggy G has planned. The rough section of the road near Karatina town was being smoothened this afternoon. Local UDA politicians mobilizing big. Watu walipwe mapema, pesa isifike nyumbani. This is the host bishop. Mtazamaji, kama vile ambavyo unaona hapo, huyo ndio bishop ambaye alikuwa amepanga kumkaribisha William Samoei Ruto, lakini mambo hayajaenda vile ambavyo walikuwa wamepanga, kwa sababu wananchi nao wamekuja kugundua kwamba kama ni William Samoei Ruto alikuwa anapokelewa pale, basi na wao hawatokuja kwenye lile kanisa. Bishop William of Winners Chapel has been forced to postpone His celebration of 25 years in church business after the congregants threatened not to attend the church service if Ruto was. Mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea ni kwamba sasa hivi William Samoei Ruto kukubalika kule Mlima Kenya inakuwa ni vigumu mpaka kanisani. Unaona tu alikuwa amepanga kwenda kanisani ama kufanya ibada zake kule sehemu za Mlima Kenya siku ya leo, lakini wananchi ambao wako pale ground hawataki kiongozi yoyote ambaye anajihusisha na William Samoei Ruto, hata kumkaribisha kanisani. Wale waumini ama wale washirika wanasema ya kwamba sisi kama ni William Samoei Ruto atakuwa anakuja hapa, basi tutaliama ili kanisa na tuende kwenye kanisa lingine. Na kwa hivyo huyu Bishop William amelazimika na yeye kuahirisha hii sherehe yake ndiposa asipoteze wale washirika wake. Unajua washirika wataishi na wewe pale milele na milele, lakini William Samoei Ruto atakuja siku moja na aende. Hebu imagine mtazamaji wangu, wale washirika wako wapotee eti kwa sababu tu umemwalika William Samoei Ruto. Hilo ndio jambo ambalo huyu bishop ameliogopa, na kwa hivyo basi hajamkaribisha William Samoei Ruto kwenye ili kanisa lake la Winners Chapel kule maeneo ya Karatina. Habari zingine ni kwamba mtazamaji wangu, maofisa wa DCI wameanza kuwakamata vijana ambao walimheckle William Samoei Ruto kule maeneo ya Isiolo wakati alikuwa kwenye ile ziara yake ya kufanya maendeleo. Na kuna baadhi ya vijana ambao mtazamaji wangu, tunapozungumza sasa hivi wapo mafichoni wakiogopa ule msako ambao unaendelezwa kule maeneo ya Isiolo na maofisa wa usalama kuwatafuta vijana na Wakenya ambao walimheckle na kumpigia William Samoei Ruto kelele wakati alikuwa anaendeleza ziara zake kule maeneo ya Northeastern. Detectives from the Directorate of Criminal Investigations are pursuing residents who heckled President William Ruto during his development tour in Isiolo. The incident reports indicate that several youths have gone into hiding as authorities intensify their crackdown. Kwa hivyo mtazamaji, unaona sasa hivi hali ya wasiwasi imeanza kushuhudiwa kule maeneo ya Isiolo. Vijana wa Gen Z wanaogopa kutekwa nyara ama kukamatwa na maofisa wa usalama eti kwa sababu walimheckle William Samoei Ruto. Wakati William Samoei Ruto alikuwa anazungumza na wale wananchi kutoka kule Isiolo, walikuwa wanamjibu wakimwambia kwamba uongo, hapana. Na kuna wengine walisikika wakiimba wakisema ya kwamba Ruto must go. Hiyo ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa William Samoei Ruto, na sasa unaona hawa maofisa wa DCI wameanza kukabiliana na wale wa Kenya ambao walikuwa wanamheckle ama kumreject William Samoei Ruto kule maeneo ya Isiolo. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziwafikie watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.